Ni wanachama wa kikundi cha Usia wa Baba kinachojishughulisha na ufugaji wa nyuki pamoja na uchakataji wa mazao yake. Lakini kwa sasa shughuli hiyo inaendeshwa na baadhi ya vijiji vya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro vinavyopakana na hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa na kuwajenga kiuchumi pamoja na kupunguza kasi ya uharibifu wa mazingira ndani ya hifadhi hiyo. Mbali na hayo, bima za afya na mikopo ya elimu ni baadhi ya misaada inayowafikia jamii kutoka kwa kikundi hicho.
Pia tumeweza kuona jamii inayotuzunguka ambayo kwenye mradi huu wanaupenda, kama vile wamama wajane ambao wasiojiweza, tumeweza wengine kuwakatia bima ili watuunge mkono katika shughuli za ufugaji nyuki na uhifadhi wa mazingira. Pia tumeweza kuwakopesha wananchi mbalimbali ambao wametuzunguka kwa maana ya kuwapa fedha pale wanapoishiwa watoto wao ada chuo, vyuo huko na shule za msingi. Naye tunawaazima hela bila riba.
Nao wanufaika wa bima ya afya na mikopo ya elimu kutoka kwa wanakikundi hapa wanashuhudia.
Ambaye kweli nilinufaika kwa namna nyingine kuhusu elimu. Nilihangaika hela kuhusu mwanangu kwenda shule Arusha. Baadhi ya wananchi au jamii wakawa wameniambia ya kuwa nenda kule Usia wa Baba huwa wanasaidia. Kwa kweli nikaja hapa. Nilivyokuja hapa kweli nikawaelezea, wakaniambia nikutane na uongozi, na kweli wakanielewa, wakanisaidia hela ikaweza kumsaidia mwanangu kwenda shule. Kwa hiyo tunawashukuru sana Usia wa Baba.
Nilikwama kwa kweli, nilikuwa sina pesa, nilikuwa nimekaa tu nyumbani, hali yangu ilikuwa mbaya sana, ila kwa sababu viongozi wamekuja wameniona pale, ndo wamenisaidia kunikatia bima ya afya. Nimeenda hospitali kutibiwa, kidogo najisikia unafuu, ila bado.
Shughuli hiyo ya ufugaji wa nyuki kwa njia ya kisasa ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa na ufadhili wa mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki kwa lengo la kutunza rasilimali na bioanuwai zinazopakana ndani ya hifadhi ya milima ya Udzungwa.
Sisi kama mfuko wa hifadhi ya milima Tao la Mashariki tuliona kuna umuhimu wa kutoa ufadhili kwenye huu mradi wa ufugaji wa nyuki, kwa sababu kwanza ni mradi rafiki na mazingira, kwa sababu palipo na nyuki na misitu inabaki kuwa salama, kwamba wananchi sasa wanakwenda kujipatia kipato, lakini pia na mazao ya nyuki kutokana na ufugaji wa kisasa ambao sio ufugaji ule wa kuanzisha moto na wala sio ufugaji wa kwenda kuharibu misitu kwa kukata miti na kutengeneza ile misitu ya mizinga ya asili ambayo ni ya magogo. Kwa hiyo kwenye mti mmoja ambayo ni wanatumia miti iliyopandwa, mwananchi anaweza kutoa kati ya mizinga 5 mpaka 10, inategemea na umri wa mti lakini na saizi yake. Kwa hiyo hili linatija sana tofauti na ile mizinga ya asili ambayo ndani ya mti mmoja mwananchi anaweza akatoa labda mizinga 3 tu, lakini pia inaharibu sana mazingira. Lengo la huu mradi kwetu sisi kama mfuko tunaona kwamba limefikiwa, kwa sababu kupitia huu mradi wa ufugaji nyuki, kwa mfano hapa Usia wa Baba, tunaona katika hili eneo lote la Mang'ula angalau ule uchomaji wa moto kwenye msitu wetu wa hifadhi wa milima ya Udzungwa umepungua sana.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiti.